Wauguzi wa hospitali ya Nyahururu kaunti ya Laikipia ambao wamegoma kwa siku ya pili sasa, wakidai kulipwa marupurupu yao na vilevile kunyimwa kupandishwa vyeo.
Wengine wamefanya kazi kwa miaka 6, mingine 5 na hatujapatiwa promotion.
Wakitupromote saa hii au waseme wametupromote na iwe iko kwa payslip. In fact tutarudi kazi.
Tuko hapa tunasema kama hakuna barua haturudi kazi.
Wagonjwa wakiachwa hohehahe kwani hamna wa kuwashughulikia katika hospitali hii. Vitanda vingi katika hospitali hiyo ya Nyahururu vimesalia wazi, hapa wagonjwa wakieleza masaibu yao na kutaka serikali kuwasaidia.
Daktari waligoma, wakatuambia twende nyumbani na mtoto hajatibiwa, hakutoa mpira.
Tuliambiwa tutatoka tuchukue watoto tupeleke hospitali yenye mtu atataka kupeleka, lakini mtoto wetu angeweza kubebeka kwa sababu ya mpira na analia sana kwa uchungu.
Hali sawia ikishuhudiwa katika kaunti ya Nandi ambapo wauguzi nao wanaendelea na mgomo wao kwa wiki tatu, wagonjwa wakiachwa bila matibabu. Na katika kaunti ya Kakamega ambayo inadaiwa kuwa wagonjwa walikuwa wanalala kwenye mabox kwa kukosa magodoro, waziri wa afya wa kaunti hiyo alikana taarifa hiyo.
It's not true that the county government has not allocated funds to that hospital.
Huduma ya afya ni mojawapo ya sekta ambazo ziligatuliwa tangu kuanza kwa serikali za kaunti miaka 3 iliyopita. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.